Nipo hapa eneo la tukio katika kijiji hiki cha Engosengiu kama sijakosea, kwenye mto huu Mbasi, kufuatia tukio la ajali mbaya iliyotokea leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi, ambapo gari lenye namba za usajili T 496 EFK aina ya Toyota Hiace la shule ya msingi Memorial ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi wa shule hiyo kutoka kwenye majumba yao kuwapeleka shuleni wapatao wanafunzi wanane kama sijakosea, na pamoja na mwalimu ambaye ni matron, lakini pia na dereva wa gari hilo, nafikiri pia na tingo kama nitakuwa sijakosea sana, kwamba gari hilo baada ya kufika eneo hili kwa uzembe, dereva hakuweza kuchukua tahadhari na matokeo yake akawa anapita kwenye hili korongo na kupelekea gari hilo kusombwa na maji. Kwa baada ya tukio hilo kutokea, gari hilo kusombwa na maji, hatimaye vijana watatu ambao ni wanafunzi waliweza kuokolewa kwenye eneo la tukio wakiwa hai, pamoja na dereva wa gari hilo pamoja na matroni aliyekuwa na watoto hao waliokolewa wakiwa hai. Kwa hiyo baada ya hapo wengine walisombwa na maji, lakini mpaka muda huu ninavyoongea tuna jumla ya watoto ambao miili yao imepatikana takribani 6. Miili ya watoto 6 ndio imepatikana, kati ya hao wa kike watatu na wa kiume watatu. Miili ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kuitafuta ni miwili. Kwa hiyo waliopoteza maisha na ambao miili yao imepatikana ni 6 na ambao tunaendelea kutafuta ni wawili, jumla wanakuwa 8, na wale ambao waliookolewa wanafunzi watatu inakuwa 11. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Jeshi la polisi pamoja na wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokozi pamoja na wadau wengine wanaendelea katika juhudi za kutafuta miili mingine hadi tutakapoipata. Lakini katika uchunguzi wa awali inachoonyesha chanzo cha ajali hii ni uzembe mkubwa wa dereva wa gari hilo ambaye tayari tumeshamkamata na anashikiliwa katika kituo cha polisi kwa hatua zaidi za kisheria, kwa sababu maji haya yalikuwa yako mengi na kwa dereva alikuwa na wajibu mkubwa wa kuweza kuchukua tahadhari ili kuepuka ajali hiyo. Sasa kwa uzembe huo uliopelekea kupoteza maisha ya vijana wetu hawa, tutachukua hatua kali za kisheria, na jeshi la polisi tunaendelea kusimamia sheria za usalama barabarani, na kwa madereva wale ambao hawazingatii sheria hizo tutaendelea kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale wananchi wa eneo hili ambao kwa namna moja ama nyingine baada ya ajali hile walifika mapema na kuanza kusaidia kuokoa au kufanya juhudi za kuokoa vijana wetu wale na hatimaye kufanikiwa kuwaokoa wale watatu wakiwa hai. Kwa hiyo jeshi la polisi tunawashukuru sana wananchi wale waliofika kwenye eneo la tukio kwa mapema zaidi. Lakini pia nitoe pole sana kwenu nyote kwa tukio hili baya, ni msiba wetu wote. Niendelee kuwaomba tuendelee kuwa na subira na ustahimilivu katika kipindi hiki.